Kwa kushirikiana na wadau kuongeza kasi ya uelimishaji wananchi kuhusu uandaaji na utekelezaji wa mipango ili mara inapoidhinishwa na mamlaka husika, pamoja na kuwatahadharisha wananchi kujiepusha na vishawishi visivyo na tija vinavyosababisha ugawaji wa maeneo kwa ajili ya uwekezaji kwa kupewa ahadi zisizotekelezeka. Kuna maeneo ambayo yanapelekwa kwa ajili ya uhaulishaji na anapewa mwekezaji. Unakuta kabisa kwa sababu lengo ni mtu anataka eneo na watu wa mipango ya matumizi wamejikita pale, wamepanga, anaahidi kitu ambacho hakitekelezeki. Wananchi wanakuwa na tamaa kule kijijini kwamba hapa tunaenda kujengewa shule, tunaenda kuwekewa sijui zahanati, tunachimbiwa kisima. Anaweza akaanza mchakato kidogo kidogo, alafu mwisho wa siku hakuna kinachoendelea, na wakati huo tayari ardhi imeshachukuliwa na mwekezaji. Migogoro inakuwa ni mingi. Kwa hiyo tusingependa haya yajirudie katika maeneo yenu mnayofanya kazi, kwa sababu tunategemea pia na nyinyi mtakuwa ni sehemu ya kuwaelimisha wale wananchi watambue kwanza thamani ya ardhi na wasiwe wepesi wa kuachia ardhi yao kwa sababu tu ya tamaa ya wawekezaji wamekuja, alafu wanakuwa na ahadi ambazo hazitekelezeki. Mwisho wa siku wanarudi kilio chao serikalini.
Hili shirika la TNRF ndio shirika ambalo toka kuanzia mwaka 2017 ndio lilipoanza kufanya michakato hii, kupita kwenye vijiji, kuanza kufanya tafiti mbalimbali kuhusiana na masuala ya uwekezaji, na wakagundua mapungufu makubwa. Kwa hiyo wakaona kuna haja ya kuendelea kufanya kazi kwenye hivi vijiji ambavyo vina uwekezaji ili viweze kutoa elimu na tuweze sisi kuelewa. Kwa hiyo tunashukuru wamefanya kazi kubwa kiasi kwamba mpaka imefikia hatua viongozi wa wizara wanapofika vijijini kuja kuchukua changamoto zile moja kwa moja, na maana ni msaada ambao umetoka kwao. Kijiji cha kwanza ni Migelegele, cha pili ni Nainokwe, kijiji cha tatu ni cha Mavuji na cha nne ni kijiji cha Liwiti. Hivi ni vijiji ambavyo vimezunguka kwenye hilo eneo ambalo limetolewa kwa ajili ya uwekezaji.
Uwekezaji wajibifu. Kwa hiyo kuanzia ngazi za serikali kuu, ngazi za serikali za mitaa, kuweza kuhakikisha kwamba basi wanafanya mchujo wa kina kuweza kuhakikisha hatupati wawekezaji ambao ni wajanja wajanja, lakini pia kuangalia shughuli za kiuwekezaji ambazo kwa kimsingi zinawawezesha wananchi pia kushiriki kikamilifu kwenye huo mnyororo wa thamani, wasije wakajikuta wao ni washangiliaji tu pembeni wa shughuli zinazoendelea katika maeneo yao, na ambayo ndio mambo yamekuwa yakileta migogoro kwenye maeneo ya uwekezaji.
Miongozo ya kimataifa na kitaifa. Hii ni miongozo ambayo inatoa tu ni namna gani mwekezaji anapokuja na anapotaka kuwekeza ni hatua gani azifate ambazo ni shirikishi, ambazo pia zina inform jamii ni namna gani anaweza wakanegotiate pindi mwekezaji anapochukua ardhi yao kwa ajili ya uwekezaji. Kuna miongozo iliyotengenezwa na Landesa wakishirikiana na wadau wengine kama TNRF na Wizara ya Ardhi, lakini pia kuna mwongozo huru wa shirika la chakula FAO.